Karibu sana ndugu mdau Libe TZ Learning Desk. Tunaendelea na kipindi cha saikolojia na maisha. Leo hii tunakuletea mambo ambayo unapaswa kuyafahamu na kuyafahamu kabisa kwa kujifahamu, kwa kufahamu tabia zako ama haiba yako. Tunakuwa vile kulingana na haiba zetu. Haiba yako ndiyo utambulisho wako. Kwa hiyo wewe uko hivyo kwa sababu ya haiba yako. Kwa hiyo haiba ni utambulisho wa mtu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana hapa duniani tuna tofautiana tofautiana, hatuwezi tukafanana. Hata kama tungekuwa mapacha tuna tofautiana, na tofauti zetu ndio utajiri wetu. Subscribe, utatembelea katika YouTube channel, tumeweka linki hapo, utaweza kusubscribe moja kwa moja na stream mubashara kabisa katika peji hizi mbalimbali za YouTube na Facebook. Leo hii tuangalie haiba. Haiba ambayo ndiyo inayokufanya uweze kutambulika. Wakati mwingine darasani unapokuwa mtu wa mwisho kufika darasani kwa kuchelewa, unajenga haiba ambayo mwalimu atakukariri au profesa huyo atakukariri na kusema mchelewaji ni mtu fulani. Kwa hiyo moja kwa moja video hii ikikufikia, ubonyeze hicho kitufe chekundu ambacho kinaonesha na kitakusaidia kwamba kila mafundisho tutakayokuwa tunayarusha moja kwa moja mubashara utayapata. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Saikolojia na Maisha. Bonyeza kitufe hicho usubscribe. Mazingira yetu na historia zetu zinatujenga. Wazazi wetu wana nafasi kubwa ya kutujenga ama kutuharibu. Tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri ama kufanya vibaya. Ndiyo maana chochote kile utakachokifanya katika viwango mbalimbali, wakati mwingine kinategemeana na kitu kinachoitwa exposure. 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 Ule ufunuo au mfunuo wako unavyojifunua katika ulimwengu huu. Mara zote tunaambiwa na wanafalsafa mbalimbali kwamba approach the start of each day with something in mind and end the day with one word done. Kwamba wakati mwingi maisha yetu tunaweza tukawa na ndoto nyingi ama tukawa na matazamio mengi. Sasa hayo matazamio tu hayatoshi, hayatoshi isipokuwa mpaka tuyatekeleze katika uhalisia. Ndio maana wanasema actions speak louder than words. Matendo yanasema zaidi kuliko maneno. Wewe una haiba gani? Haiba yako ndiyo itakayobeba utambulisho wako. Ndio maana utakavyojifunua kwa mtu ndivyo atakavyokutambua kwa siku ya kwanza. Umejifunua hivi, atasema huyu yuko hivi kwa sababu hivi. Kwa hiyo unavyojifunua mara zote ndivyo watu watakavyokuelewa. Kuna mambo ya kufanya kwa mtoto ili kulea vipaji vyake. Ni mambo gani? Katika maana kwamba unahitaji kuweka bidii. Mtaalamu mmoja anaitwa Novatus P. Ndumbi katika kitabu chake anasema hivi: ukweli ni kwamba tunataka kuwa na kizazi chenye uelewa mkubwa. Ni lazima tutumie nguvu zetu kuwekeza katika malezi na makuzi ya watoto ili wakiwa wakubwa waweze kutumia hazina zao na vipaji walivyopewa na Mungu kuzaa matunda kwa faida yao na kizazi chao. Hii ni namna ya mtu ujasiri wa kufanya vitu mbalimbali katika maisha yake.
Tutamjengeaje ujasiri mtu katika maisha yake? Moja ni katika kumwambia unaweza, pambana, rudia, unaweza, usikate tamaa, pambana, rudia, unaweza. Hivyo ndivyo tunavyoweza tukamsaidia mtu yoyote ambaye anaonekana kama sasa anapoteza matumaini au ana lose hope. Kwanza, mtoto anatakiwa kulindwa dhidi ya unyanyasaji wa kihisia, kimwili, kingono na mengine mengi. Haya yote yakimtokea mtoto, kuna uwezekano wa kuathiri kipaji chake na maisha yake ya baadaye kwa ujumla. Kumbe namna watoto wanavyotritiwa au watoto wanavyolelewa kunaweza kumfanya mtoto huyo aweze kuharibikiwa kipaji chake, kwa sababu kipaji kinalelewa, kipaji kinatunzwa, kipaji kinaendelezwa. Jambo la pili, mtoto anatakiwa kupendwa. Upendo na upendo ni jambo la muhimu kwa kila mtu, ila kwa mtoto ni zaidi sana. Mtoto anahitaji upendo. Ule upendo ndio utakaofanya aendelee kujiexpose, aendelee kuonyesha interest, vionjo vyake na vitu gani vinamvutia zaidi na zaidi. Kwa hiyo vionjo hivyo ndivyo vitakavyomfanya aweze kuendelea kufukua vile vitu ambavyo hajawahi kuvionesha au kuvifanya. Ndio maana Waingereza wanasema you will be seen as wise unless you speak, kwamba usipozungumza hautaonekana kama yani hekima yako au busara yako haitaonekana mpaka umezungumza, katika maana kwamba hekima imejificha. Jambo jingine ni kwamba mambo ya kufanya ili kuonesha upendo ni pamoja na kumsikiliza mawazo yake, kumsikiliza mawazo yake, kumshauri, kusikia yeye anachangiaje, yeye mchango wake, anazungumzaje, maono yake, ana maono gani, na wakati mwingine atakushirikisha maono yake ili uweze kuona hitaji la kuendeleza vipaji hivyo. Kwa hiyo kila mmoja anazaliwa na vipaji vingi, lakini sasa kutambua kwamba kipaji chako ni hiki, hilo ni jambo jingine, au umekiendeleza kipaji hiki, hilo ni jambo jingine. Ndio maana hata katika medani za muziki unaweza kuwa msanii au mwimbaji wa kwaya au mtunzi wa nyimbo, ukatunga wimbo mmoja tu alafu ukapotea, wakazika kabisa, usisikike tena kabisa kabisa, wala mtu hatafikiria kama ulishawahi kuwa mwimbaji. Kwa hiyo vipaji vinatunzwa, vipaji vinaendelezwa. Kwa hiyo kama yule mtaalamu aliyesema kwamba maisha yetu yanahitaji kitu kinachoitwa persistence. Tunahitaji kupersist, tunahitaji kukomaa, tunahitaji kupambana. Tunapoendelea kupambana, huko ndiko kunakoonesha kwamba kweli tumekomaa, tumekomaa. Unakomaa, unaendelea, unaendelea, unaendelea. Kwa hiyo vipaji mara zote vinapaswa viendelezwe. Na Walatino au Walatini wanasema repetitio est mater studiorum, kwamba kurudia kurudia ni mama wa kujifunza. Unarudia leo, unarudia hiki, unarudia hiki. Ndio maana hata unapojifunza lugha yoyote ni lazima uweke ratiba yako ya kurudia jambo mara kwa mara, na unaporudia jambo mara kwa mara linakufanya uweze kulielewa vizuri. Anasema kwamba he who dares wins. Huyu anaitwa Winston Churchill. Winston Churchill. Huyu Winston Churchill anasema he who dares wins. Yeyote yule anayethubutu anafanikiwa. Unapoweka malalamiko katika kila jambo, kila unayekutana naye unalalamika naye. Uko kitandani unalalamika, uko sokoni unalalamika, uko kanisani unalalamika, uko barabarani unalalamika. Malalamiko hayo yatakurudisha nyuma. Malalamiko hayo yatakufanya usiweze kufika mbali, kwa sababu malalamiko hayajengi. Malalamiko yatabaki tu hapo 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 hapo.
Na hivi mwisho mwishoni utajikuta hakuna unachokifanya. Kwa hiyo malalamiko hayajengi. Malalamiko hayajengi. Unapaswa kuwa mtu smart, unapaswa kuwa mtu ambaye kwa kweli una play your part. Ndio maana wanasema dig the gold where you are, dig the gold where you are. Chimba dhahabu pale ulipo. Shine where you are planted, pale ulipo shamiri. Na vipaji vyetu vinahitaji mbolea. Akili zetu zinahitaji mbolea. Mbolea ni pamoja na mauwezo, capacities au capabilities ambazo Mwenyezi Mungu anamwekea kila mmoja wetu. Kila mmoja amewekewa uwezo au tuseme mauwezo. Sasa unless otherwise una limit huo uwezo. Wakati mwingine tunaweza tukajifungia ndani ya boksi na tusiwaze nje ya boksi. Saikolojia inaonyesha kwamba unaporudia rudia jambo unalifanya vizuri. Ndio maana wanasema repetitio est mater studiorum. Repetition makes perfect. Repetition makes perfect au repetition is the mother of all studies. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kwa kurudia jambo hata kama mwanzoni lilionekana ni gumu. Tunaweza tukafika mbali kabisa katika ufanisi wetu hata kama mwanzoni tuliona jambo lile ni gumu kabisa na kama vile haliwezekaniki. Hivyo basi, kujengewa ujasiri, kazi hii inaanzwa na wazazi. Wazazi ndio watu wa kwanza wa kujengea ujasiri watoto wao. Watoto watajengewa ujasiri na wazazi wao wenyewe. Kwa hiyo ujasiri wako unatokana na wazazi wako. Wakati mwingine unaweza ukataka kufanya kila kitu fulani, ni kizuri, ni chema, lakini utasikia hauwezi. Hauwezi. Kila jambo hauwezi. Sasa utaweza nini kama kila jambo hauwezi? Lakini moja ya malezi bora ya mtoto pia ni kumpa pongezi anapofanya vizuri. Unampa pongezi, unampa pongezi, unamsifia kwa yale mazuri. Yale mabaya unamkaripia, unamkemea na hata kumwadhibu. Lakini jambo jingine ni pamoja na kumpa mtoto zawadi na kumwambia kweli unaweza. Unampa zawadi ili aweze kuona thamani ya kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ajue kwamba ukifanya vizuri utapata pia zawadi, hata kama sio mara zote, lakini utamjengea ule uthubutu wa kuamini kwamba kila anayefanya vizuri kwa kweli anapongezwa. Wakati mwingine, japo wakati mwingine unafanya vizuri ukazomewa, inategemeana katika ulimwengu huu wa utandawazi, utandawizi na utandawazimu. Kwa hiyo pia moja ya malezi bora ni pamoja na kukaa na watoto wenu. Unakaa na watoto ili uweze kuwasikiliza mawazo yao, uweze kusikiliza feelings zao, hisia zao, ndoto zao. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo malezi bora ya mtoto yeyote anapaswa kufanyiwa hivyo. Mtoto yeyote anapaswa apewe malezi bora ambayo malezi hayo bora yatamfanya awe mtu bora. Ambapo mwanafalsafa mmoja nampenda sana Mchina anaitwa Confucius anasema Junzi, Junzi kwa Kichina, Junzi, Junzi maana yake the better man, better man, better man, better man. Siku hadi siku, siku hadi siku ni siku ya kujifunza kitu kipya. Unaposoma kitabu kipya unajifunza mambo mapya. Unaposoma hekima mpya unapata elimu mpya. Kwa hiyo maisha siku zote ni kujifunza. Tunajifunza, tunajifunza, tunajifunza. Na kwa kujifunza tunafanya vizuri zaidi. Kwa kujifunza tunaondoa ujinga.
Subscribe, subscribe katika chaneli yetu, na zaidi ya yote, kama unatazama ukiwa kwenye peji ya Facebook, kuna linki hapo ya YouTube yetu. Unapotazama chaneli yetu ya YouTube ukaona kitufe bado ni chekundu kile cha subscribe, ujue hauja subscribe, ubonyeze ili uweze kupata mapinduzi ya kifikra. Tunakuwa watu bora kwa kusoma, tunakuwa watu bora kwa kuwa na marafiki bora, tunakuwa watu bora hata wa kufikiri ikiwa tumefikiri vizuri. Kwa hiyo ni hivyo. Anasema cause change and lead, accept change and survive, resist change and die. Mara zote mwanadamu sio rahisi kwa kupokea mabadiliko. Mara zote mabadiliko yanakufanya ukue. Mabadiliko ya kazi, vituo vya kazi, vituo vya kuishi. Unapotoka kituo hiki ukaenda kituo kingine cha kazi, utakutana na watu ambao wana miono mingine, wana mitazamo mingine, ambao wanaweza kukusaidia kivingine na wanaweza wakakupeleka pengine na ukafika hata lile jambo lingine ambalo ulikuwa unaliona pengine kwamba sio la tija, lakini ukaliona ni jambo nene, lenye mapana, lenye usawa ulio mzuri, na ili uweze kuwa mtu bora. Let us be Junzi, tuwe akina Junzi, tuwe better men. Wanafalsafa Mchina Confucius aliyeishi karne ya pili kabla ya Kristo kuzaliwa alisema kwamba cha msingi ni kwamba katika maisha yetu, cha msingi usirudi nyuma. As long as kwamba you don't stop, you will reach to a certain destination. Na wakati mwingine haiba ya maisha yetu, wakati mwingine tunafikiria kufanikiwa kwa uharaka uharaka wakati mwingine. Sasa basi, malezi mema kwa mtoto ni ya muhimu sana, kwa kuwa akikosa malezi mema baadaye anapoteza dira, huwa hana hazina nzuri ya kuwarithisha wengine. Ndiyo maana hivyo. Kwa hiyo mtoto ni malezi. Malezi yako kama baba na mama, una mchango mkubwa wa kumform mtoto wako, una mchango mkubwa wa kumfanya mtoto wako au mwanawe awe mtu wa maana mbele za watu, aweze kujieleza, aweze kuwa na confidence, aweze kujiamini, confidence yenyewe, aweze kuwa na ile hali ya kusema naweza, aweze kuwa na ile hali ya kuwa tayari kufundishwa na kufundishika. Hayo ndiyo ambayo mtoto katika malezi anapaswa kuyaishi na mzazi anapaswa kuyamulika. Kuna mambo ambayo kama nilivyosema hupaswi kuwaeleza watoto wako. Kuna mambo ambayo hupaswi kumwambia mtoto wako, mambo kama hauwezi, wewe ni boya, wewe ni hopeless, wewe ni bogus. Hayo mambo ndio wanasema maneno huumba, na kwa neno mbingu zilifanyika. Maandiko matakatifu yanatuambia kwa neno la Mungu mbingu zilifanyika. Kwa hiyo tafiti zinazoonyesha kuwa mtoto aliyekosa upendo utotoni kuna uwezekano wa kujikuta akiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo watoto wanapaswa wa feel that they are loved. Kabisa. Yani au, mtoto ni wazi asikutawale wewe mzazi, au asijitanue, lakini mtoto aweze kupata kitu ambacho kitaweza kumfanya aweze kujitambua, aweze kufahamu nafasi yake, mchango wake katika jamii, na kwamba makosa akifanya hivi atakuwa amekosea. Kwa hiyo kuna madhara kwa mtu aliyekosa upendo wa malezi. Mtu huyo aliyekosa upendo utotoni, mara nyingi hata akiwa mzima atakuwa mbinafsi, kwa sababu atakuwa ameandaliwa kuwa mbinafsi. Halafu pia huyo alikosa malezi na upendo zaidi kwa wazazi, huyo atakuwa na kiburi, kwa sababu atakosa malezi bora ya kumfanya aweze kuwa mnyenyekevu. Lakini mtu aliyekosa malezi bora kwa wazazi wake, hata akifanikiwa Hawezi kujali wenzake, atakuwa na kitu kinachoitwa egoism. Egoism. Kwa hiyo atakuwa egoistic. Egoistic ni mtu ambaye ana changu changu na chako ni changu. Yeye ana I let others die. I let others die, yani mimi mimi, acha wengine wafe. Kwa hiyo mtu aliyekosa malezi ya kifamilia atagubikwa na matatizo hayo. Kwa hiyo ni kwa sababu anakuwa hajui thamani wa kuwajali wengine na hakuona baba yao au mama yao, mama yake anajali. Kwa hiyo mfano akiwa watoto anaweza kusema mali hizi nilizipata kwa shida, tafuteni na za kwenu, hizi sio zenu, anawaambia wanaye. Ni mara nyingi wakati mwingine, japo hii inafaa pia wakati mwingine kuambia watoto wako kwamba hizi mali unazoziona ni zangu mimi na mama yenu, watafute za kwao. Ni kusema kwamba wasibweteke, wafanye hatua yao, waoneshe uwezo wao, waoneshe mapambano yao waweze kufika sehemu fulani, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukarithishana umaskini wa kifikra, umaskini wa kuwaza, umaskini wa mali, tukajikuta umezaliwa katika nyumba hiyo hiyo, umeoa katika nyumba hiyo hiyo, na watoto wako wamezaliwa humo humo, na wajukuu wanazaliwa humo humo. Wakati fulani tunaweza tukarithishana umaskini. Kwa hiyo mtu aliyekosa upendo utotoni pia hujisikia kutawaliwa, kukataliwa, hujisikia kukataliwa, anajikuta not accepted. Na wakati mwingine wengine huwa wakali na wenye hasira mara nyingi. Ni rahisi kujiunga na makundi mabaya ya uhalifu. Wengi ni woga, wanaogopa kudhubutu au kujaribu matokeo ya manyanyaso, maneno ya kuambiwa kuwa hawezi na akayaishi. Kuna wakati mtu aliyekosa upendo huwa na aibu nyingi, wengi huwa hawajiamini. Akisimama tu mbele za watu, watu wanamcheka kwa sababu tangu nyumbani alikuwa akichekwa na wazazi waliona hata kama ni mwanaume ataambiwa huyu ana aibu kama mtoto wa kike. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukajikuta unakosa ule uwezo wa kufanya mambo kwa kujiamini, ule uwezo wa kufanya mambo kwa kujitegemea. Na watu wa namna hii karibu kila kitu watakuwa wanauliza, kwa sababu wanaogopa kukosea, wanaogopa kuzomewa, wanaogopa kuchekwa. Na watu wa namna hii pia waliokosa malezi ya wazazi wao wanajikuta ni watu ambao hawatoi maamuzi ya haraka. Kwa hiyo jambo limekuwa gumu, lakini utakuta au jambo linahitaji majibu haraka, lakini utakuta anasema ngoja kwanza nijifikirie, subiri kidogo, subiri kidogo, au subiri nitafanya, subiri nitakwambia, au ngoja mpaka nimuulize mtu fulani, au ngoja nikalale kwanza nitakujibu. Kwa hiyo ni watu ambao wanaishi maisha ambayo hayana ujasiri, maisha ambayo hayana tuseme ni kama vile tuseme anashindwa kufanya vitu kwa sababu amekosa ujasiri. Kwa hiyo ujasiri unatufanya tuweze kufanya hata yale mambo ambayo mwanzoni tuliyaona ni magumu, lakini tutayaona mepesi. Kila jambo unapolijaribu kulifanya kwa uhakika utajikuta unafikia pazuri, unafikia kwenye lengo, na lengo lako linapaswa liwe kubwa, lengo kubwa, lenga pakubwa. Martin Luther aliwahi kusema kwamba katika maisha jaribu kukimbia, ukishindwa kukimbia jaribu kutembea, ukishindwa kutembea tambaa, ukishindwa kutambaa basi kimbia, ukishindwa kukimbia basi luka, ili mradi hauachi kwenda mbele. Kwa hiyo katika maisha unapaswa kutokata tamaa. Kwa hiyo katika maisha kama ni pa kukimbia kimbia, pa kuruka ruka. Maisha yetu hapa duniani sehemu kubwa tunakatishwa tamaa. Kwa hiyo ni ulimwengu ambao umegubikwa na mambo kwamba haiwezekani, haiwezekani Acha, haiwezekani. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mitazamo ambayo inatufikisha pazuri. Kwa hiyo maisha siku zote ni kujifunza. Tunajifunza ili tuweze kuwa watu bora. Tunajifunza ili tuweze kuwa watu lugha ya China. Mtaalamu mmoja anasema concentrated thoughts produce desired results. Concentrated thoughts produce desired results. Kwamba kila unapofikia hatua ya kuwaza kikubwa na ukajikuta unashupaa katika kufanya kitu kizuri, utaweza kufika pazuri kwa fikra zako. Na kuomba ubonyeze maandishi hayo ya linki ambayo tumeonesha YouTube ili uweze kupata mafundisho yetu kwa wakati na mara nyingi. Mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ninafundisha mambo mbalimbali, saikolojia, sosiolojia na lugha mbalimbali kama lugha ya Kiarabu. Ahlan bikum, ahlan wa sahlan. Ana abuna Saimuni fi alkanisa, ana mudarisi fi lugha arabia, walakini ana taliba fi lugha arabia. Ana walektu almabamba sakhari karia, walakini aishu fi Kigoma, Tanzania. Ana abuna fi Kigomania Katholikia, alkanisa fi Kigoma. Ahlan bikum, marhaban. Surituri birikaika, surituri birikaiki, surituri birikaikum. Ana jayid, ana mumtaz, ana sayyid. Ahlan bikum, marhaban, marhaban. Kwa hiyo katika maisha yetu tunahitaji vitu vinavyoitwa kuthubutu. Unapaswa kuthubutu. Kuthubutu kwetu kutakufanya uweze kufikia malengo, na haijalishi unafika lini. Wakati mwingi vijana wanahitaji mafanikio ya haraka haraka. Kwa mfano, nikupe mfano. Wakati fulani tunaposema tunahitaji labda vijana kama reporters wa media mbalimbali, kabla hujaanza kumwambia atafanyaje kazi hii, kwanza ataanza kusema utanilipa shilingi ngapi. Mara zote pesa hazitafuti mafanikio, ila mafanikio yanatafuta pesa. Mafanikio yanatafuta pesa. Kwa hiyo katika chaneli hii ukibahatika kuitembelea chaneli hii, umebahatika kukuta chaneli ambayo inafundisha mambo mengi, inahamasisha mambo mengi na namna ya kujikwamua kisaikolojia, kifalsafa na kidini. Nikutakie kila jema. Tunaingia vipindi vingine. Wanasema mwanzo wa au mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo nikutakie usikilizaji mwema. Ni mimi Libe TZ Learning Desk, subscribe. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia malezi ya mtoto tangu mwanzo, anavyoandaliwa ule ujasiri, anavyoandaliwa ile confidence, anavyoandaliwa kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunahitaji maisha ambayo ni ya kujifunza kila siku. Tunahitaji kujifunza, tunahitaji kuwa watu wapya, na ndio maana tunasema kwamba katika maisha wanakwambia niambie rafiki yako halafu nitakwambia tabia zako. Kumbe maisha yetu yanaendana au tuseme exposure yetu, tunavyojifunua kwa watu ndiko kunakotufanya tuweze kuonekana tukoje. Kwa hiyo maisha yetu yatajengwa na ujasiri, kujifunza, kuthubutu, kutokata tamaa, kurudia rudia, na zaidi ya yote tutafika mlima wa mafanikio. Na hivyo ndio maana tunazungumzia hapa sasa hivi, tunaeleza somo la haiba. Haiba, wewe una tabia gani? Sasa moja kwa moja tutakwenda kuangalia watu wa aina mbalimbali, watu wa aina mbalimbali ndio somo linalokuja. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki ya Kigoma, toka Mvuvumoni mwa Ziwa Tanganyika. Subscribe. Mungu akubariki sana. Saikolojia na maisha, uliposhika shikilia, usitoke katika chaneli yetu. Tunajifunza kila siku na elimu haina mwisho.
Shule na vyuo viko vingi, ndio maana nasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu huu. Ubarikiwe sana, Mungu akubariki sana. Subscribe chaneli yetu.